Halo mama, halo halo.
Katika hatua ya kihistoria kwa sekta ya afya barani Afrika, mshauri wa rais wa masuala ya tiba nchini Tanzania na mkurugenzi wa hospitali ya taifa ya Muhimbili, Profesa Mohamed Janabi amechaguliwa kuwa mkurugenzi wa shirika la afya duniani WHO kanda ya Afrika. Uchaguzi huu umefanyika Mei 18, 2025 huko Geneva, Uswisi. Profesa Janabi alikuwa mgombea pekee kutoka nchi za kusini mwa jangwa la Sahara akiwania nafasi hiyo dhidi ya wagombea wanne kutoka Afrika Magharibi. Katika kampeni yake alisisitiza vipaumbele saba vinavyolenga kuleta mageuzi ya kweli kwenye afya ya bara la Afrika.
Face challenges ranging from infectious diseases, non-communicable diseases, to climate change and limited health financing. We must harness Africa resilience and unity.
Kwanza, uimarishaji wa mifumo ya afya, miundombinu bora, wataalamu waliopata mafunzo sahihi na huduma za uhakika kwa kila raia wa Afrika.
You had my priorities. Most important would be mobilizing resources and fostering South collaboration.
Pili, kuzingatia magonjwa yasiyoambukiza kama vile kisukari, shinikizo la damu na magonjwa ya moyo yanayoongezeka kwa kasi.
We must optimize our resources, refine policies, and amplify African voices in the global health space.
Tatu, kuboresha huduma za afya ya msingi, kuwekeza kwenye vituo vya afya ya jamii, dawa muhimu na elimu kwa wahudumu wa afya.
Investing in local capacity, training our health professionals, and embracing innovation are crucial for sustainable progress. One of the delegates says, this journey is future.
Nne, ushirikiano wa kisayansi na kiteknolojia, kutumia tafiti, data na mifumo ya kidigitali ili kutoa suluhisho endelevu.
Allow me to end this journey requires a collective effort, courage, and vision from all of us.
Tano, kuhakikisha usawa wa huduma bila kujali jinsia, hali ya kiuchumi au mahali mtu anapoishi.
Let us move forward together to create a healthier, more equitable Africa for generations to come.
Sita, kujenga uwezo wa kukabiliana na dharura za kiafya ili kila nchi iwe tayari kukabiliana na changamoto kama zile za mlipuko COVID-19.
Asanteni sana.
Kwa kuteuliwa kwake, Profesa Janabi ameweka Tanzania na Afrika Mashariki kwenye ramani ya dunia ya afya.
A more equitable Africa for generations to come. Asanteni sana.
Ni mwanzo mpya wa matumaini, mwelekeo mpya wa uhai bora kwa mamilioni ya Waafrika. Profesa Mohamed Janabi, kiongozi mpya wa afya barani Afrika. Mimi ni Hassan Magulumali na hii ni Media Wire Express.
COVID-19 exposed us how vulnerable and the gaps which we saw. But to me also it gave us a footprint, I mean a blueprint, to see the deficiencies we have in diagnostic, therapeutics, and vaccines.